Kipindi cha mvua watu wengi wanatumia magari yao binafsi, hawachangii magari kwa sababu muda wa kwenda kutafuta gari la watu wote inakuwa tabu, shauri ya mvua. Kwa hiyo kila mtu anajitahidi kutumia gari lake, lakini hata hivyo tumejipanga. Kama unaona makamanda wote tuko barabarani, tumeweka kila sehemu askari wa kutosha kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kabisa kutoka jeshi la polisi, na tunataka kuhakikisha magari yanatembea bila kusimama mgando. Nafikiri hata wewe umekuja kutoka ITV kule unatembea, ingawa sio spidi kali. So kipindi cha mvua watu wanatembea kwenye mashimo, wanatembea taratibu, kuna mashimo yenye maji, magari mengi yakinyeshewa mvua yanaharibika, yanaingia maji, yanasimama katikati ya njia. Toka asubuhi leo mimi nimesha kuamua magari kama manne kwa breakdown. Kwa hiyo tumeshaweka breakdown standby, gari lolote linaloharibika mara moja tunaita breakdown, inabeba inaondoa barabarani ili wananchi waendelee kutumia barabara.
Ni kweli swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam linachangiwa na mambo mbalimbali, lakini mojawapo ya mambo yanayochangia ni swala la ujenzi wa barabara kwenye baadhi ya barabara, mfano barabara ya Mandela na Nyerere pale Tazara kuna ujenzi unaendelea, lakini pia hili swala la baadhi ya miundombinu, barabara kujaa mashimo ya maji kutokana na mvua ambayo imenyesha, inachangia kwa foleni kwa baadhi ya barabara.
Tukikaa kwa muda mrefu, cha kwanza ni kule Tazara. Pale Tazara pale Bakhresa waga maji kama mvua zikinyesha waga yanajaa pale. Kwa hiyo hizi gari ndogo ndogo zinapita upande mmoja wa kulia, alafu kwa taratibu sana. Alafu waga mara nyingi maskari Tazara anaangalia njia ile kubwa kule, Nyerere Road ndio anaangalia sana.
Kwa hiyo huku nyinyi unawasahau, pengine ni kwa muda gani mko hapa?
Sisi kama kwa saizi ni dogo asubuhi kuna nafuu, lakini ikifika mida kuanzia saa 6 tunakata za takriban masaa 3. Tunazima gari na kulala kabisa kwenye steering.